Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema imeshaanza uchunguzi na itawachukulia hatua wale wote watakaobainika katika kusababisha migogoro ya ardhi ndani ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, kwani Bagamoyo ndio wilaya inayoongoza kuwa na migogoro mingi nchini. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa wakati wa uzinduzi wa kliniki kubwa ya utatuzi wa migogoro ya ardhi katika kata ya Mapinga wilaya ya Bagamoyo, huku akisema serikali imeshaanza kuchukua hatua ya migogoro yote na sheria itafuata mkondo wake.
Hapo. Hiyo nimeshaenda mahakamani, nimeshazungumza kesi, nimeshashinda, nimeshapewa hukumu yangu. Dalali wa mahakama kashanigaia, mkuu wa wilaya katia sahihi yake, mkurugenzi nani, mkuu wa nani kata katia sahihi yake. Naona haya, mwenyekiti wa serikali taa katia sahihi yake, alikuja dalali. Tukachukuzana, nikaja nikakabidhiwa shamba mbele yao. Tunakaa siku mbili tatu, wakawa wamejiunga, wakasema ile eneo sio la kwako. Musani anaitwa Zuberi Mzenga pamoja na watu wa msitu. Watu wa msitu siku hiyo waliingia, mimi na familia yangu tumeingia shamba kwenda kulifanyia usafi. Tukaingia tukapigwa na watu wa msitu mpaka wengine wakalazwa hospitali. Mna karatasi zake humu za hospitali watu walioumia.
Mama, nimesha kuelewa na nishapata maelezo hapa kwa viongozi. Nitakujibu barua yako.
Sawa.
Umeandika namba yako ya simu? Sawa, nitakujibu barua yako na utapigiwa na kamishna, atatuma wataalamu wake mje muhakiki mpaka. Utaratibu ili shughuli yao ya haramu ipate aina fulani ya uhalali, wanahakikisha na sisi tuliokaa kwenye meza kuu tumo. Sasa wakinitafuta waziri wa ardhi, wakiona sisomeki, wanachukua dereva wangu, wanamtia mle. Wanakuja kwenye ofisi ya waziri, chukua karani mmoja, mweka mle. Wanakuja kwa kamishna msaidizi, wanamwangalia alikokaa upepo wake. Kama naye ana tamaa ya ardhi, wanampa kipande. Wakimwona amenyooka, kama alivyokuwa naibu katibu mkuu wangu, mpaka pale naibu katibu mkuu, wanamruka, wanatafuta afisa wake. Wanakuja kwa mkuu wa mkoa. Wakikuta mkuu wa mkoa aina ya Kunenge, wanamruka. Wanatafuta watu wa chini yake pale ofisini. Wanaenda kwa RSO, wanaenda kwa RPC. Kote huko wanapitia watu.
Sawa kabisa. Ndio hivyo hivyo inavyo.
Wanakaa wanaangalia nani huyu dereva wanafanya kazi Ikulu.
Wamo wengi.
Wanamchukua na wanampa kipande. Kwa hiyo baadaye eneo la mtu linavamiwa na watu 300, katika wale watu 50 watu ambao wanaweza kurub shoulders na mamlaka za maamuzi.
Exactly.
Sasa nikimwambia dereva wangu au katibu wangu twende Bagamoyo kufungua clinic, anaambia mheshimiwa waziri, una ratiba moja nyeti sana ya kuonana na balozi wa Marekani. Natengenezewa ratiba. Kwa hiyo sifiki hapa. Mkuu wa mkoa akiwaambia jana tupange ziara ya kwenda Mapinga, dereva anasema gari la matatizo. Nitachoka tairi wakati wowote na mimi nataka usalama wako. Na mkuu yeye kufa hataki. Au mzee unataka? Kwa hiyo wana frustrate the whole system. Kwa kwenye mauvamizi humu, na mkuu wa mkoa ameongea kwa mafumbo, na mimi kiongozi nitaongea kwa mafumbo.
Kwangu wako makini.
Wako akina Sie, wako viongozi wa mihimili mingine, wako watu wengi wenye majina na nafasi kubwa. Lakini kwa kuwa vile vile ni kazi ya wizara yangu, na nitasema baadaye ndio niseme kabisa hapa, tuna kazi ya Wizara ya Ardhi kutoa elimu nyepesi kwa Watanzania kwenye eneo la ardhi, kuanzia eneo la ardhi yenyewe inatwaliwa vipi, ardhi inapangwa vipi, ardhi inapimwa vipi, ardhi inamilikishwa vipi, na ardhi inahama vipi mkono mmoja kwenda mkono mwingine. Tukitoa hiyo elimu inaweza kasaidia, sababu wako watu hapa wamenunua eneo kwa mwenyekiti wa mtaa, anaamini ana eneo, lakini sheria ya ardhi haielekezi kwamba unapata eneo kwa mwenyekiti wa mtaa. Yuko mtu amenunua eneo kwa Kunenge, maana yake ardhi imebadilisha mkono, lakini hakujua ni jukumu lake kujiuliza Kunenge ameipataje hiyo ardhi, maana ziko njia za asili za kupata ardhi. Ukienda huko katikati kabisa ya Tanganyika, Tanzania, huko ambapo hamna mtu yeyote, ukafeka msitu, ile ardhi utakuwa umeipata. Lakini ukizaliwa kwenye ardhi za mababu zako na baba yako ukarithi, utakuwa umepata ile ardhi. Kwa hiyo yule anayekuja kununua kwa mtu, ni wajibu wake kujua huyu mtu aliipataje. Inawezekana balozi anafanya kazi nje ya nchi, mimi kwa sababu Jerry Silaa najua maeneo hapa ni waziri, namuuzia mtu.
Lakini vile vile mauzo hayo maeneo mengine, na wenye viti wa vijiji wanashuhudia, wenye viti wa vitongoji wanashuhudia, viongozi wa chama changu na serikali nao wanafanya nini? Wanashuhudia. Na watu wakishavamia pale na tawi la sisi wataliweka pale na bendera moja kubwa sana.
Ndio ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Lazima tuseme ukweli, ili akija mkuu wa wilaya anataka kuwaondosha, sasa huyu mkuu wa wilaya huyu si mwana CCM, anakipinga chama. Lakini wanajificha kwenye mgongo wa chama. Chama cha Mapinduzi sio chama cha madalali na matapeli wa viwanja. Ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachotokana TANU na ASP, kilipambania uhuru wa nchi hii. Hakiwezi kwenda kupora mali ya mtu mwingine. Kwa balozi, na kujibu wewe na wengine wengi wenye kesi kama ya kwako, kwamba pamoja na wewe bado una wajibu wa kulinda eneo lako, lakini na sisi kama viongozi hatutoacha Mapinga iwe kichaka cha mtu yeyote mwenye uwezo wa kuja kufanya anavyotaka yeye akachukua haki za watu wengine.
Asante sana.
Sisemi kwa sababu nakufahamu. Umetumia muda wako, ujana wako kutumikia taifa hili, una kipande chako cha ardhi, umestaafu, nguvu yako imeishia pale.
Nguvu yangu yote imeishia pale. Pale yote.
Ungependa sasa wewe na watoto wako na wajukuu wapate jasho la mzee wao, alafu anatokea mtu mwingine anapita. Hiyo sio haki.
Nimemaliza mheshimiwa.
Na mimi nilisema na naendelea kusema, mimi mbunge wa jimbo la Ukonga pale Dar es Salaam, nimekuwa meya wa Ilala. Yaani nchi hii hakuna sehemu ina wajanja kuliko kule Dar es Salaam. Hakuna. Na ndio maana sasa makao makuu tumehamisha Dodoma, Dar es Salaam baki mji wa kibiashara. Yaani wajanja wote wako pale na wote mimi najuana nao wote. Ndio maana nikija hapa mimi kila anayelalamika hapa namjua na watu wote nawajua. Yaani wala hakuna mtu atafuta namba yangu au atafuta namba yake, lakini mimi nitasimamia haki. Lakini nilisema na naomba niseme kupitia mkutano huu, haki haina rangi, haki haina jinsia.
Hili tunalofanya ni matokeo ya udhaifu tulionao katika kupangilia vizuri na katika kusimamia sheria. Tunataka tuseme kwa nini tunafika hapa, chanzo ni nini? A trigger ya kutufikisha hapa ni nini? Ni udhaifu. Kama tutaendelea kutaka kuwa na tija kwa kuendelea kusikiliza wananchi, kila siku tutakuwa tunakutana hapa, lakini tukiziba kule panapozalisha haya, hatutafika hapa. Hii ni kero na ina maumivu. Mimi nafahamu wananchi hapa, tukiwapa nafasi kuuliza, wataniambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa umeshakuja mara nyingi. Lakini lazima niwaambie, mimi nasema sisi ni wacha Mungu. Hatutaki kumuonea mtu, hatutampendelea mtu, lakini kila mtu atapata haki yake. Mwenye haki apate haki yake. Na huo ndio utawala wa sheria, rule of law. Sisi sote equality before the law, tuko sawa mbele ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Na utawala wa sheria tukizingatia ndio unatupa misingi ya utawala bora, kutoonea mtu. Tumekuja mara kadhaa hapa, lakini mimi na taarifa njema. Tumesikiliza migogoro, na migogoro iliyo migumu kabisa hapa. Kuna migogoro ya muda mrefu, Mheshimiwa Waziri, lakini mingi unapokwenda unagota, kwa sababu nchi yetu inaheshimu misingi ya utawala bora, na misingi ya utawala bora ni pamoja na kuheshimu mihimili ya nchi yetu. Tuna muhimili wa mahakama, tuna muhimili wa bunge, tuna muhimili wa serikali, na hii zote ndio inafanya nchi, state inakuwa na hiyo mihimili.